Karibu sana mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya online Eneza TV. Siku ya leo ninayo furaha sana kwamba Mungu ametupa neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye hivi punde ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake, yeye ni nani na anafanya nini, alafu atasema na sisi neno la kuanza na mwaka. Mimi ninaelewa sana kwamba kuanza vizuri na kumaliza vizuri ni muhimu sana, na ndio maana kwa namna ya kipekee sana Mungu ametupa neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu ili aweze kutuambia ni kwa namna gani tunaweza kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Na kabla hatujaendelea, tafadhali naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kujitambulisha yeye mwenyewe ni nani, anafanya nini, alafu tunaweza kuendelea na kile ambacho Mungu ametuandalia kupitia yeye mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba.
Asante.
Ninafurahi sana kuwa na wewe katika kipindi hiki.
Asante, nashukuru pia kwa kunialika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, ujitambulishe kwa majina yako, wewe ni nani na unafanya nini, alafu tunaweza kuendelea.
Asante.
Asante.
Asante. Ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Edwin Ndundulu. Ni mtumishi katika seminari ya Kilutheri Kidugala kama mwalimu. Kuna fani mbili, upande wa chuo na upande wa sekondari. Asante.
Aha, umesema kuna fani mbili, upande wa chuo na upande wa sekondari. Na wewe unafundisha huko eneo gani? La sekondari au la chuo?
Na upande wa sekondari pia nafundisha masomo ya Biblia na somo la Divinity, manake maarifa juu ya Biblia, na upande wa chuo nafundisha masomo pia ya Biblia, mambo ya ushauri wa kichungaji na hivi maeneo yote, na upande wa sekondari ndio, upande wa chuo ndio.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unafanya maeneo yote mawili, unafanya upande wa sekondari na unafanya upande wa chuo. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante.
Ninajua na mambo mengi nitamuuliza zaidi siku nyingine kwa namna anaweza kufanya kazi katika maeneo yote mawili, lakini kwa kipekee kwa siku ya leo liko jambo moja ambalo mimi limekuwa linanitafakarisha sana kwa muda mrefu. Kila mwaka ndugu zetu hawa wa KKKT wana kalenda ambao wanaitoa kila mwaka, bila shaka unaiona vizuri kabisa, lakini tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka wanacho kichwa ambacho hakibadiliki. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Kinasema, anza yote katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka kujua msingi wa neno hili anza yote katika jina la Yesu Kristo kila mwaka ni nini? Ninajua wanaoandaa kalenda ni watu wasomi, ni watu wenye uzoefu, ni watu wenye akili njema. Ninajua kwamba liko jambo ambalo wanaona kwamba ni muhimu sana kuanza yote katika jina la Yesu Kristo. Na mchungaji Ndundulu kama alivyojitambulisha, yeye ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi, anafundisha, lakini pia ni MKKT mzuri na ni mchungaji wa KKKT. Kwa hiyo atatuambia vizuri kwa nini wachungaji au maaskofu au ile kamati maalum inayoandaa kalenda inasema anza yote katika jina la Yesu Kristo. Umuhimu wake ni nini? Tafadhali mchungaji, naomba ukaribie na useme na watumishi wa Mungu ambao wanatazama katika.